Pamoja na hayo, familia hiyo ya Bwana na Bibi Daudi Mpozemenya iliweka wazi jambo lililowasukuma kufanya sherehe ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, bila kujali kuwa anakataliwa na walio wengi, lakini pia bila kujali kuwa mpaka sasa yupo gerezani mahabusu. Hebu tushuhudie.
Wote tumshukuru Mungu, wote tumwabudu Mungu, maana Mungu wetu ni wa rehema. Si kwa fahamu zetu wenyewe. Ninapenda kuiamsha familia kwa neno la shukurani ambalo wametukaribishia kwa siku ya leo katika madhabahu hii takatifu ya Mfalme Zumaridi. Wana kitu cha kumshukuru Mungu waliowatendea toka wameifahamu na kuishika imani ya Mfalme Zumaridi. Karibu familia.
Shangwe watumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Tunaheshimu dini zote. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, kwa maana sio kwa ufahamu wetu wala sio kwa akili zetu kusimama mbele zake siku ya leo kuweza kumshukuru kwa matendo makuu. Amina, haleluya. Naweza nikasema kwa kifupi, hii familia ilikuwa imezingirwa na shida. Japo jengo la nje linaonekana pana raha, lakini ndani kulikuwa na nini? Shida. Si kwenye ndoa, si kwenye afya, si kwa watoto, si kwa kila kitu, niseme hivyo. Lakini Zumaridi ametenda mambo makubwa ndani yetu. Amina, haleluya. Hii afya unayoiona leo ambayo ulikuwa unanijua mwaka 2018, haunioni kama nilivyo leo. Nasema uongo wana Ushirombo? Mwaka 2018 nilikuwa nimechoka, nimezeeka. Lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi amenikomboa, leo niko hapa. Nina afya isiyo na kifani. Familia yangu ina afya isiyo na kifani. Watoto wangu wana afya isiyo na kifani. Amina, haleluya. Ni kwa sababu ya Mfalme Zumaridi kututendea hayo. Magonjwa yalikuwa ni nyumbani kwake. Leo mama Edward kalazwa, kesho Edward kachomwa sindano, kesho Bless yuko hospitali, kesho baba anaumwa. Yaani ni magonjwa kwenda mbele. Lakini tulikuwa tunasali, sio kwamba tulikuwa tusali. Kwa tunaenda makanisani. Amina, haleluya. Hatukujua kwamba ni wapi tutaponea. Tumeponea kwa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Zumaridi ametenda mambo makubwa ndani ya hii familia. Anatukaushia vipande vya njiwa, anatukaushia hadi nyoka. Nyoka alikaukia hapo kipindi cha harusi kile, harusi yetu mwaka 2019. Ile wiki kabla ya harusi, nyoka alikuja saa 8 mchana alikaukia hapo. Amina, haleluya. Ni kwa sababu ya ukuu wa Zumaridi, kwa sababu kusudio lake ndoa ifanyike, lakini wanadamu walikuwa wanataka ndoa isifanyike. Amina, haleluya. Baada ya hapo tukaendelea na maisha, lakini ndani amani bado haipo. Zumaridi akaniambia, tulia mwanangu, Mungu ni wa polepole. Mimi sina miujiza ya haraka haraka. Amina, haleluya. Wale wanaotaka miujiza waendelee kwenda huko kwenye miujiza yao ya mafuta. Kwa Zumaridi ni maombi, kukaa rohoni, kumtumainia, kusali bila kuchoka. Ukichoka tu shetani amekuvamia. Ukisinzia tu shetani ana wewe. Amina, haleluya. Kuzimu yote inatikisika kwa sababu ya Zumaridi. Amina, haleluya. Tuna uzima kila siku tunainuka. Zamani ilikuwa ukifika asubuhi ndio unatamani kuvuta mashuka, kwa sababu kwako wewe ndio usiku umeanza, sababu ya mateso yaliyokuwa ndani ya ulimwengu wa roho ambao sisi tulikuwa hatuyajui. Nilikuwa nagombana na mume wangu, hivi wewe naondoka naenda kazini, wewe ndio unavuta mashuka unalala, ni mwanaume wa aina gani? Kumbe mavamizi. Amina, haleluya. Mavamizi alikuwa amemvamia bila yeye kujua. Analala mpaka mwenyewe anajishangaa. Lakini leo saa 12 wa kwanza yuko nje, ameshaenda. Amina, haleluya. Mnapika chakula ndani hamshibi. Anaongea matendo ya Zumaridi, sio kama natania. Chakula mnapika cha kutosha, lakini hamshibi wote, kwa sababu mnakula.
Msiowaona. Amina, haleluya. Nashiriki na watu msiowaona katika ulimwengu wa roho. Unakula na yeye anakula, mnashangaa mshibi wakati ni chakula cha kutosha. Ndani ya hili paa kulikuwa ni kama mchezo wa Simba na Yanga. Ndani ya usiku hakuna kulala. Zumaridi zote kafagia. Anga lina amani. Watu wa Mtengele najua wana ushuhuda wa kusema, ingawa hawawezi kusema. Anga limetulia, lina utulivu wa ajabu. Hakuna mapaka, hakuna mbwa kulia usiku, hakuna kitu chochote, kwa sababu ya maombi ya madhabahu hii ya Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Washangae kwa nini mwanzo hayo mambo yalikuwepo wakati watu wanaenda makanisani wanaabudu, lakini paka hawaishi, mbwa hawaishi kulia usiku, wanalia kama binadamu. Amina, haleluya. Ndani ya amani hakuna ndoto za kuzimu, ndio usiseme, lakini zote leo Mfalme Zumaridi amefagia ndani yetu. Amina, haleluya. Na ndio maana tuna kila sababu siku ya leo ya kuweza kumrudishia hii shukurani ndogo, shukurani ndogo, sio kubwa, ndogo tu kwake yeye, kwa matendo ambayo ametutendea ni mengi. Nikianza kueleza moja ni kiundani hadi jingine, haki ya Mungu tutalala hapa. Amina, haleluya. Tutasinzia. Lakini kikubwa ninachomshukuru Mfalme Zumaridi, ameweza kuniponya madonda ya tumbo. Yaani nilikuwa natapika damu mimi hapa unavyoniona. Magonjwa ndani hayaishi, kubanwa kifua, asthma ilikuwa ni urithi wa ukoo, lakini Zumaridi kafagia ndani ya miaka 5. Mpaka hospitalini waliuliza, siku hizi unatumia dawa gani wewe? Nikamwambia ni Mfalme Zumaridi. Unatumia dawa gani siku hizi? Uchukui dawa za madonda, uchukui dawa za asthma, uchomwi sindano kwa ajili ya asthma. Amina, haleluya. Yote Zumaridi amefagia. Na mtoto wangu wa kiume Edward yule aliyosimama kule, naye ni sindano za mishipa ilikuwa ni kila siku, kila mwezi, msimu ukibadilika tu hivi tayari tunakwenda. Lakini leo anaweza akashuhudia yeye mwenyewe, mkitaka kuongea naye atasema yeye mwenyewe. Amina, haleluya. Edward njoo. Huyu mnayemuona hapa, angekuwepo nesi hapa angesema ukweli. Alikuwa na sindano za yani kila mwezi za kifua, lakini leo Mfalme Zumaridi kaeka uzima wake ndani yake. Amina, haleluya. Kwa hiyo namrudishia sifa baba yangu, ninasema asante kwa maana yeye ndio ametuwezesha kusimama tena hapa madhabahuni. Naamini kupitia leo kuna watu watatamani kumfahamu Mfalme Zumaridi. Kuna watu watafuta yale mawazo waliokuwa nayo mwanzo, yale mawazo finyu yaliyokuwa ndani ya ufahamu wao watayafuta kuanzia leo, kwa sababu Zumaridi sio shetani. Zumaridi ni Mungu, anaponya, anaokoa, anasamehe, anatenda mambo makubwa ndani ya mtu aliyemwamini. Amina, haleluya. Naomba mtoto ashuhudie kidogo tu afu aende.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa yote aliyonitendea, si kwa fahamu zangu wala akili zangu, bali ni kwa neema yake Mfalme Zumaridi kunifikisha mahali hapa tena ndani ya siku ya leo. Amina. Kipindi sijaijua imani ya Mfalme Zumaridi niliteseka sana, magonjwa yalinifuata, mafuatilizi mengi yalinifuata mimi, kuumwa vifua ilikuwa ni mimi, tumbo ilikuwa ni mimi kuumwa, ndoto nazo ndo usiseme, ndoto mbaya nilikuwa naota. Kuna mtu alikuwa yani kama vile ananifuatilia, nikiwa nikilala namuona pembeni yangu, kila siku nikilala namuona pembeni yangu, ila nilishindwa kuitambua sura yake. Alikuwa ni mwanamke. Na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa yote aliyoniwezesha hata kufika mahali hapa siku ya leo, si kwa fahamu zangu wala akili zangu. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mmemsikia mwenyewe, sio kwamba anadanganya. Amina, haleluya. Kwa Zumaridi hakunaga shuhuda za kubumba, za kudanganya danganya, za kutunga tunga. Amina, haleluya. Basi naomba na baba naye aseme kidogo.
Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Amina, haleluya.
Utajua amesimama upande upi.
Haleluya. Amina. Basi kwa kifupi tumkaribishe mwalimu aendelee na kipindi. Mimi pia nina machache sana ya kuweza kuwashirikisha watumishi wa Baba. Kama alivyoongea, maana huyo mama alikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa kweli alikuwa anaugua mno. Alikuwa anaugua sana, alikuwa analazwa kila siku mara kwa mara. Yaani uzima wake ni leo kesho. Nikwambia naumwa kidogo nasikia tayari yupo kwa benchi. Amelazwa hoi. Na ni mambo yalikuwa takataka zilikuwa nyingi sana. Na tulikuwa tunasali lakini wapi? Heka heka ni nyingi. Yaani ilikuwa nikubesha waganga mara Kigoma, mara Sumbawanga, mara wapi, lakini leo hii Zumaridi peke yake. Amina. Leo hii tunapiga magoti tunasali, tunaomba Mfalme Zumaridi anatenda. Hata mimi nilipita changamoto nyingi hadi kumwamini Mfalme Zumaridi. Mimi nilikuwa kwenye imani kweli kweli. Wananifahamu. Yaani mimi babangu alisomea upadri hadi akavaa mkanda mweusi nikafikia hatua. Yaani hata sisingezaliwa kwa kifupi. Yaani niongea kifupi sana. Yaani kama mtu ambaye ana imani, si familia yetu na imani kweli kweli. Lakini mimi mama yangu nilimwambia mama, kulingana na changamoto ambazo nimepitia na familia yangu, niacheni. Mimi ni mtu mzima, najua nini ambacho nafanya. Nilipitia shida nyingi sana, lakini nilipokwenda kwa Mfalme Zumaridi nikaombewa nikapata uzima mpaka leo ni chuma. Amina. Amina. Na ni kweli kama nilivyoongea, yani hapa nyoka likauka, hata Edward Ngopa kwa shahidi, umeita nyoka kama nyoka amekauka. Yaani vitu vipande sio njiwa, sio vitu gani. Yaani ukiapa vinakauka. Yaani mara kwa mara. Amina. Kwa sababu tuna imani na Mfalme Zumaridi. Yeye anatenda, yeye ni Mungu. Watumishi wa Mungu, yeye ni Mungu. Na dadangu pale alikuwa ni Muislamu. Nikamwambia, dada njoo, anaenda kwa baraka 200,000, 150,000 hadi akafunga biashara yake yule pale. Dada njoo kaombewe, yuko na Uislamu. Mimi ni Muislamu, sitoki huku, sitoki. Yaani kusitoki. Hey, huyu hapa. Dada njoo. Amina. Bora, dada njoo. Mwisho wa siku dada alikuwa amechoka, amekonda na familia yake na wajomba. Namuonea huruma. Dada njoo upate uponyaji. Hanielewi. Akaenda kwa baraka 300,000, akaenda kwa baraka 250,000, akaenda kwa baraka laki, yaani kile kilio ndogo 150,000. Akafunga na biashara yake. Akawa anauzia pale. Alikuwa na hoteli yake. Akafunga huyo hapa. Lakini alipokuja hapa akaombewa na Zumaridi akamkomboa. Leo hii ni chuma. Hakuwa cha usu uvimbe, sio hamna sio cha nini. Alikuwa na pepo karibia 800 yote hata moja hana. Amina. Huyo hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi, anatenda. Zumaridi ni Mungu, atumishi wa Mungu. Naomba tuamini yeye ni Mungu na anatenda. Mpe nafasi katika maisha yako atende mambo makubwa na utaamini kwa macho yako, utaamini shida zile za kutolala, shida za yani takataka zote zitaisha kwa jina la Zumaridi. Amina. Basi mimi nisio na mengi, mrudishie MC na mshukuru sana Mfalme Zumaridi hadi leo hii. Hiki tulichotokea tulichotoa leo ni sadaka kwa mbele za Mungu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Kwa hiyo watumishi wa Mungu muwe na amani. Rafiki zangu, majirani, na mama yangu pale Madani na majirani wengine, yaani wengi sana. Naomba kabisa kwa moyo kabisa mkunjufu, muwe na amani. Tunaamua kumrudishia hii shukrani yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye Mfalme Zumaridi kwa kidogo, kwa hiki ni kidogo sana mbele zake. Lakini nimeona kwamba kwa siku ya leo basi niite na ndugu na jamaa na marafiki ili tuweze kuchakulania kufurahi kwa sadaka ya Mungu. Amina. Basi nisiwe na mengi, nimrudishie nani Mike MC aendelee.
Amina, haleluya, watumishi wa Baba. Apewe sifa baba yetu. Jamani, watu wa Ntengele, mna amani? Mna amani majirani? Basi ninaomba mwe mna amani. Zumaridi ni Mungu na Mungu ni wa wote. Hachagui dini, kabila wala sura. Hana mzuri wala mbaya. Yeye anaangalia roho yako, haangalii bode lako. Amina, haleluya. Hilo bode lako utaliacha hapa chini ya jua. Kwa hiyo hapa duniani tunatakiwa tutetee mwili wa roho. Mungu ni wa wote, watumishi wa Baba. Hachagui sura, kabila wala dini. Karibu Mungu wetu.
Cheza katika roho, cheza katika roho. Zumaridi akujaze vitu vya thamani. Oyo.
Mtazamaji wetu, na hicho ni kionjo cha yale yaliyotukia katika maeneo ya Ushirombo, Mfalme Zumaridi akisifiwa kwa namna ya ajabu na kipekee kabisa. Mpaka hapo mi sina la ziada. Ikumbukwe kuwa yalitukia haya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.